Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Kichwa changu cha neno nasema malengo haihitaji manong'ono au malengo haihitaji kila wakati kujitetea tetea.
Purpose does not need one every time to stand by talking.
Ili mtu kufikia kwenye malengo
For you to get your purpose,
lazima uwe makini sana,
you have to be very careful.
kwa sababu ukiwa kwenye malengo na ukiwa na mtu ambaye uko na kuongea ongea sana, haufikiagi kwenye malengo.
Because when you are in your purpose and you have someone every time complaining, you don't get to your destiny or your purpose.
Mungu anaweza kukuweka kwenye malengo, lakini kwa sababu ya kuongea ongea, kujitetea tetea sana,
God can put you in your purpose, but because of complaining and murmuring every time,
inakujaga kuleta shida baadaye.
it brings problems later.
Unajipata unakawia au unakosa kufikia malengo.
And then you find yourself delayed or you don't get to your purpose.
Kwa hiyo malengo, kwa sababu nimeamua nifike fasi fulani,
And therefore purpose, because I have decided to get there, I'll be keeping quiet, not saying anything, because though it is, oh, I'm feeling pain, I'm having headache.
nitanyamaza kusema kwa sababu pale ni mbali. Oh, miguu inauma, oh, kichwa kinauma. Hapana, nitaamua, nitasema hata kama ni mbali, kwa sababu nina malengo mahali ninaenda, lazima nitaenda, liwe liwalo, mimi nitaenda, nijisikie poa nisijisikie poa, lakini mimi nitaenda.
No, I will decide. And I will say, even though it is far, because I have a purpose of where I'm going, I have to keep on. Whatever the case, I will go. I feel ill or okay, I will still go.
Kwa hiyo wale watu ambao hawananga visababu wanakuwaga na ile hali ya kufikia kwenye malengo.
And therefore those people that have no reasons or excuses, they always get to their purpose.